Kwa mtu anayefuatilia mpira ilikuwa utafikiri mechi muhimu. Kwa ilikuwa tumetulia naifuatilia draw na nikiwa na wenzangu, na kwa kweli imefanyika kama ambavyo nasema imekuwa. Na kwanza bahati kwa kuwa na timu mbili. Unajua draw jana ulikuwa unamaliza Confederation unakwenda kwenye Champions League. Zamani sisi ilikuwa sio hivyo, si ndio? Kama ni draw ni moja au sasa ndio unashuhudia draw zilikuwa zinacheza timu za watu tu.
za watu
Kwa hiyo kwanza tuseme Tanzania inapaswa kupongezwa kwa maana ya kwamba tuwapongeze viongozi wa Yanga, tuwapongeze na viongozi wa Simba. Tumepiga hatua.
Okay, kwa kuwatazama tuanze na shirikisho kwa sababu ndio ilianza. Yanga na Rivers United. Yanga wanaanzia ugenini, wanapata faida hiyo. Nini ambacho ungeweza kuambia Yanga kabla hawajatoa mguu hapa kwenda kule?
Kwanza niwaambie Yanga wamepangiwa timu ngumu. Wamepangiwa timu ambayo ina experience. Ukiangalia kwenye miaka hivi karibuni Rivers wamekuwa wakiendelea, hata kama watatolewa kwenye makundi au robo finali, ni timu ambayo inaonekana inakuwa inajirekebisha kila wakati. Si timu ambayo Rivers hii sio ile ambayo waliocheza nayo Yanga. Ni timu ambayo ina mabadiliko makubwa, na niliona Yanga walifurahia baada ya kuwa wamewekewa Rivers. Lakini na mimi nilifurahia, lakini mimi furaha yangu kidogo iko tofauti.
Kivipi?
Mimi sifurahii kama Rivers ni vibonde, kwa sababu Rivers sio vibonde. Timu ambayo unajua kwenye Confederation Cup ikiingia ikawa top 8, kwa sababu tunakwenda kwenye robo finali unakwenda top 16, wanakwenda kutafuta top 8. Top 16 maana yake kwenye Confederation Cup timu zote zilizoanza, timu 16 bora ndio zinakuja kuwa hizi. Unakwenda kwenye 8 bora, si ndio? Unapokwenda kwenye robo finali wanasema timu bora ni hizi. Sasa hizi ni zile timu ambazo zimeingia robo finali, kwa maana ya kwamba ndio timu 8 bora kwenye ile michuano, si ndio? Vipi inaweza ikawa kibonde? Hakuna timu kibonde kwenye hatua hii, na hakuna guarantee kwamba ulikuwa unaongoza kundi basi maana yake mtu ambaye alikuwa yuko chini lazima utamshinda. Kwa maana kwamba Yanga wao si umetoka kama vinara wa kundi, haina maana wanakutana na timu ambayo iko nafasi ya pili basi wao wataishinda. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya kwa Yanga. Kwanza mimi kilichonifurahisha sasa nimekuambia, sikufurahi kwa sababu Rivers ni kibonde. Kilichonifurahisha mimi kwamba itakuwa ni mechi ya kisasi, itawasaidia Yanga kuwa na morali ya juu, kwa sababu Yanga hawatakubali tena kufungwa na Rivers Dar es Salaam na Nigeria, si ndio? Kwa hiyo lazima Yanga watapambana na watafanya vizuri. Hicho mimi ndio nilikuwa nimekifurahia kwamba wakipangwa na Rivers Yanga watakuwa active zaidi kuliko wakipangwa na timu nyingine ambayo haikuwahi kuwafunga. Kwa maana yake Yanga watapambana, na bahati nzuri Rivers wakati nakutana na Yanga kipindi kile sio Yanga hii. Yanga hii kidogo mentality tunaweza kusema iko tofauti na Yanga ile. Na Yanga hii sasa hivi nataka kushindana, nataka kufanya vizuri zaidi. Lakini ni kikubwa kwamba Yanga wanapaswa kuwaheshimu Rivers. Kuepukana na kama hii mentality ya kuonekana kwamba Rivers ni kibonde imeingia kwa mashabiki. Waache mashabiki tuachie hiyo mentality. Lakini kwa viongozi, wachezaji, benchi la ufundi waichukulie Rivers kama timu ambayo inakuja kupambana na wao, inataka kusonga mbele kama ambavyo Yanga wanapambana kutaka kusonga mbele.
Kwa namna ambavyo umeona jana walikuwa wamekusanyika kwa pamoja viongozi, wachezaji, lakini pia baadhi ya staff wengine wa Young African wakishuhudia draw zile na wakamuona mpinzani wao. Somo gani umeona kwamba Yanga wamelipata? Kwa sababu tuliona wamefurahi, lakini kuna kitu ambacho labda kimewafanya wamefurahi. Wewe umekaa kwenye soka muda mrefu, labda pengine unaweza kutambua.
Yale ni maandalizi ya mapema. Na ni maandalizi sio ya uwanjani, ni maandalizi ya kisaikolojia. Kwa mimi naamini kila mchezaji au kiongozi wa Yanga au mtu wa benchi la ufundi amekwenda kulala akiwa anajua sasa sisi tuna kazi hii mapema kabisa. Lakini naamini pale umefanya discussion kwamba bana hawa jamaa hivi tusiwadharau au tupambane nao au tufanye nini, lakini imekuwa ni nafasi ya kuweza pia kubungua bongo nini wakifanye. Naamini kila mtu pale ana kazi yake. Benchi la ufundi sasa limeshaanza kujua lifanye nini, wachezaji watajua wanatakiwa wafanye nini, viongozi wanajua tayari wafanye nini. Mimi ninaamini kabisa hiyo kwa kiasi fulani imewasaidia na inatengeneza solidarity ya kwamba tumepewa mzigo fulani tutakwenda kupambana nao pamoja.
Ni hatua ya knockout, yani ukipigwa ndio umeshapigwa kwa heri. Unaona Yanga watatoboa katika nafasi hii na kwenda nusu finali?
Mimi nafasi ninawapa, lakini nafasi ipo kama wakifanya maandalizi ya kutosha. Nafasi nawapa kama Yanga wakiamua kubadilisha mentality ya kutoka kwenye group stages kuwa kwenye knockout stages. Unajua hata Simba wakati fulani mimi nilikuwa naona wanashindwa, mfano kwa walishindwa na mechi na Orlando Pirates, walishindwa mechi na Kaizer Chiefs. Niliona ilikuwa ni kutoka kwenye ile mentality tu kwamba kwenye group stages kuna mechi sita, tatu ugenini, tatu nyumbani.
Unaweza ukakosea ukarekebisha, na mifano tunayo. Simba mfano wale walianza kwenye group stages wamepoteza mechi mbili za mwanzo. Kwenye knockout stage ukipoteza saa zingine moja tu kwa mabao mengi tayari unakuwa umeshatoka. Sasa Yanga watoke kwenye ile ya kwenye group stages kwamba sasa tumeingia mechi hizi dakika 180 tu. Dakika 180 inakuja naamua kila kitu. Sasa Yanga wamejipangaje? Hiyo inategemea na wao, lakini ukiniambia kwa timu alionayo maandalizi yakawa serious, naamini kabisa nafasi watakuwa nayo. Na Rivers na wenyewe wanajua kabisa sasa hivi wanakutana na Yanga aina gani. So Yanga ile ambayo walicheza nao kipindi kile, kwa na wao watakuwa na maandalizi tofauti.
Na wakijisahau je, na wao wakaja na ile mentality kwamba ni Yanga ndio
Nani Rivers? Kama Rivers watajisahau kaja na mentality hiyo, kwa hata mimi nawaombea dua waje na mentality hiyo kwamba Yanga timu nyepesi.
Unaombea dua.
Rivers waje na mentality kwamba Yanga ni timu nyepesi. Wakaja na Yanga timu nyepesi, wakaja kule kwao labda sisi tunawafunga Yanga, Yanga wakawapiga wale tatu, basi mambo yameishaisha.
Upande wa Simba Sports sasa, sogea kwa kidogo. Ya, upande wa Simba Sports tumeona nao wamepangiwa Wydad Casablanca. Na nimetoka kuzungumza na Ahmed Ally na anakwambia mkubwa anapangiwa mkubwa mwenzie. Unaona hii ni nzuri kwa Simba?
Mimi sikuwa nataka Wydad.
Ukuwa unataka Wydad.
Sikuwa nataka Wydad kwa sababu nimeona Simba wameshindwa kufanya vizuri kwenye timu za kaskazini. Si umeshaelewa? Timu za kaskazini Simba zimewashinda. Ukiangalia kwenye group stages, timu ya kaskazini ilikuwa ni Raja Casablanca, imewapiga Simba hapa tatu, imewapiga Simba kule 3-0. Level ya Raja na level ya Wydad ni almost timu ambazo zinafanana. Kwa mimi hiyo ndio ilikuwa ni hofu yangu.
Na jana walikuwa wanacheza.
Jana wamecheza, nimeangalia mechi yote. Wametoka 2-2 na ilikuwa ni hivi. Ni timu ambayo ina vijana wengi na timu ambayo ina wachezaji wengi wenye experience. Wydad inaonekana watu wana experience zaidi. Hawakuwa na speed kama ile ya Raja. Ndio maana unaona wamefungwa bao la mapema, wamesawazisha dakika 45 plus. Wakafungwa bao la pili, wamesawazisha dakika 90 plus.
Wakashauri.
Kwa hiyo ni nini? Ni timu ambayo unaiona kabisa, kwanza ni timu ambayo they never give up until the end of the game. Yaani wao mpaka inafika mwisho wa mechi ndio wanahakikisha mechi imeisha. Lakini timu ina wachezaji wazoefu ambao wanaweza kaamua matokeo wakati wowote. Raja ambayo umeona imeipiga Simba ndani nje, jana wameshindwa kutoka kwa maana ya kupata sare, wale wameweza kusawazisha. Na ilikuwa mechi nzuri sana. Unaona kabisa Raja ile kasi ambayo iliwashinda Simba wanayo, lakini hawa hawana kasi kama ile ya Raja, lakini ile aim ya vitu vyao wanavyovipanga vinafika kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ngumu kwa Simba, lakini kweli kama alivyosema Ahmed Ally, ukitaka kuwa mkubwa unakutana na wakubwa wenzako. Simba iko Champions League, hiyo lazima ulifahamu. Timu ngumu zaidi za Afrika ziko Champions League, haziko Confederation Cup.
Basi michuano yote.
Yes, ni michuano, lakini hii michuano, unajua shida mimi moja inanishangaza.
Kwani kuna levels.
Unajua mimi kinachonishangaza ni hivi, watu hawataki kusema Champions League ni kubwa kuliko Confederation. Halafu msimu ujao Yanga ikiingia Champions League tutasema Champions League ni kubwa sana kuliko Confederation, si ndio hivyo? Yaani kuna ka propaganda fulani hivi.
Wana utani wao wajali bwana.
Hapana, sio utani, unajua hautani hauishindi fact.
Lazima umalizwe.
Tunakubaliana, fact ni bora kuliko utani, fact ni bora kuliko mzunguko, fact ni bora kuliko uongo. Ndio maana unaona sasa hivi watu kuna maneno waliyasema huko nyuma yanawakanga kweli kweli, tumeshaelewa. Lakini ni kwamba hivi Simba walipo ni pagumu zaidi. Champions League ni ngumu zaidi ya Confederation Cup. Lakini hatusemi hivyo kuidharau Confederation Cup, kwa sababu baada ya mashindano makubwa zaidi ya soka kwa clubs Afrika ambayo ni Champions League, yanayofuatia ni Confederation Cup. Kwa hiyo hata kuna timu za Afrika kubwa kwenye Confederation Cup hazipo leo, si ndio? Mfano TP Mazembe ni vigogo wa soka la Afrika. Confederation Cup imewashinda kina Kaizer Chiefs, kina nani wote kule hawapo. Kwa hiyo hatuyadharau haya mashindano, lakini using'ang'anize Confederation Cup ikawa sawa na Champions League. Umeshaelewa? Kwa sababu sisi tuna timu zetu hapa mbili zinashindana. Hawa wako kwenye level yao wanapambana, hawa wako kwenye level. Ndio maana usiumeona Yanga walivyoshindwa kwenye yale mashindano magumu kabisa wakashuka kwenye haya ya pili. Si umeshaelewa? Hawakushindwa kwenye Confederation Cup halafu wakaenda kwenye Champions League. Nataka niweke sawa kidogo kwa sababu nimeona eti ukisema Confederation Cup mashindano ni ya pili kwa ukubwa, inaonekana kama eti umemtukana mtu fulani. Nafikiri huu ni mambo ya watu kutokutulia kidogo, si ndio? Kwa hiyo waambie watulie, waelewe hii ni fact, sio kitu cha nani. Kwa hiyo haya mashindano yapo Simba ni magumu. Hata wangepangiwa Belouizdad ni timu kubwa, wangepangiwa ni kubwa, lakini hili walilopangiwa ni Giants. Sasa Simba kama walishawahi kumfunga, walishawahi kufungwa na kuifunga Al Ahly, si ndio?
Bingwa mtetezi.
Kwa maana yake wanaweza wakaifunga Wydad. Wanajipangaje? Wanajiandaaje? Leo wao wakimfunga Wydad itakuwa ni gumzo la Afrika nzima. Itawatangaza Simba, itawafikisha kila sehemu. Lakini kama hawatajiandaa, Wale Wydad hawatafanya utani, kwa sababu mimi nikwambia Wydad ni timu ambayo hawataki kukwama kwenye robo finali. Wanyao feria yao kama sio finali basi angalau waangukie nusu finali, si ndio? Kwa hiyo huku wao wanataka kupita, Simba wanawezaje kuwazuia? Simba wana rekodi ya kuimvua bingwa wa Afrika. Unaijua hiyo?
Miaka 20 iliyopita ya Zamalek.
2003 Simba walimvua Zamalek akiwa bingwa wa Afrika, akiwa timu bora Afrika. Wakamfunga hapa 1-0, wakaenda kule wakafungwa 1-0, wakapigia na penalty. Juma Kaseja shujaa, Christopher Alex Mwenyezi Mungu amrehemu alipo, akamalizia, wakatoka Simba wakapita. Umeshaelewa? Kwa hiyo inawezekana. Lakini inawezekanaje? Maandalizi lazima yawe ya uhakika. Hakuna utani, kwa sababu wale Wydad hawezi kuja kufanya utani hapa, watakuja kufanya kazi. So Simba lazima wafanye kazi kweli kweli. Na Simba mechi yao ukitaka kama wasonge mbele, waimalize mechi hapa. Kwa maana ya kwamba wapate matokeo mazuri hapa.
Kwa magoli mengi kwa kesho.
Sasa watachagua ni magoli matatu mangapi, halafu kule wakaenda wakacheze mpira kweli kwa hesabu. Lakini kama watashindwa hapa nyumbani, waambie kwamba haitawezekana kwenda kufanya vizuri kule, watakuwa wanatania.
Shukrani sana.
Asante sana.
Haya, naamini ujumbe.